Gilly Bonny Online TV.
Sana kwa sababu ya kuendelea kutupa ushirikiano kama ambavyo tumekubaliana kwamba huu ni uchaguzi na uchaguzi unahitaji ushirikiano sana na waandishi wa habari. Kama tulivyokubaliana siku ile pale pale mjini. Niwaombe kwamba huu wakati sio wa kulala, ni wakati wa kufanya kazi na kazi yenyewe ndio hizi. Sisi kama watu huru ambao tunafanya kazi zetu tukiwa huru, tunahitaji kuwa tunawaelezea mambo kadha wa kadha ambayo tunazungumza. Majina yangu naitwa mwanaharakati huru Cyprian Musiba. Karibuni sana waandishi wa habari bwana hapo ofisini kwangu. Na nina mambo takriban matatu tu. Moja linamhusu Bernard Camillus Membe, lakini la pili linahusu Tundu Lissu, lakini la tatu pia nimezungumza na Watanzania na wamenipa ujumbe wao niwapelekee Watanzania wenzangu kuelekea uchaguzi huu. Nimejaribu kupokea simu kama 3000, tumezungumza na watu, maneno yao na kauli yao, wakasema jaribu kuwaelewesha watu na kuwafahamisha watu Watanzania wanataka nini. Nikianza na la Membe, ni kwamba mgombea huyu wa chama cha ACT Wazalendo ameingia mitini, na kumbukeni niliwahi kuambia kwamba Bernard Camillus Membe uwezo wake ni mdogo sana kwenye swala la siasa, na bahati nzuri sisi tumekuwa tunamfuatilia tangu akiwa mtumishi wa umma mpaka hapo alipofikia. Nilisema na nimesema mara nyingi kwamba Bernard Camillus Membe uwezo wake ni mdogo, si tu kwa kujieleza kwa watu, lakini pia ushawishi wake kwa Watanzania haupo. Kwa hiyo kitendo cha yeye kuchukua fomu na kuhamia chama cha upinzani ni kama alikuwa anapoteza muda wake, kwa sababu ni ngumu sana Watanzania kumuelewa. Kama walishindwa kumuelewa Watanzania wakiwa ndani ya CCM, ni ngumu sana kumuelewa akiwa nje ya CCM. Na mimi niliwahi kusema kwamba nje ya CCM Membe sio maarufu, ndani ya CCM Membe ni maarufu. Na nafikiri mmeprove sasa kwamba umaarufu wa Membe umeporomoka 100% na hajui aanzie wapi atokee wapi, kwa sababu kwenye mikutano yake anapata watu wasiozidi 10, 20 mpaka 30. Sasa ni aibu kwa mtu kama yeye anajiita mbobezi alafu kwenye siasa anakuwa mtu wa mwisho katika wagombea karibu wote, anazidiwa hata na mzee wa ubwabwa Hashim Rungwe. Watu wanakwenda wengi, lakini yeye sasa kwa kweli amechemsha, na nashukuru Mungu kwamba niliyoyasema yametimia. Na kwa upande wa chama cha ACT Wazalendo kwa Tanzania bara ni kama hakipo tena, hakipo tena. Na namshukuru Membe kwa kujiondoa kwenye kinyang'anyiro, lakini pia amefanya vizuri kwa sababu angetia aibu. Unajua kupata kura moja ya kwake tu ingekuwa ni aibu sana. Kwa kitendo cha kujiondoa ni jambo jema. Lakini pia niwatahadharishe ACT Wazalendo, kwa mujibu wa sheria zetu za uchaguzi, kwa mfahamu wangu mdogo, wataalamu wa sheria watanisaidia, mgombea anavyojiondoa bara, maana yake obviously hata mgombea huyo mwenzake anayegombea upande wa Zanzibar anakuwa amejiondoa moja kwa moja. Sasa sijui sheria zinasemaje, lakini wanakwenda wote. Yaani unapogombea bara kwa mujibu wa sheria zao, vifungu pengine ningesaidia lakini sijajiandaa vizuri. Nachojua ni kwamba kitendo cha Membe kujiondoa, maana yake Maalim Seif naye sheria inamshika, anakuwa hana sifa ya kugombea Zanzibar kwa mujibu wa sheria za NEC, kama sikosei, wanakwenda sambamba. Yaani ni sawa na mgombea huyo wa CCM ambaye ameshashinda akajiondoa, maana yake ni? Maana yake obviously hata yule wa Zanzibar naye anakuwa hayupo. Ni sheria za NEC. Na nimeona NEC wametoa kifungu cha sheria ambacho baadhi ya wagombea wa siasa wamepiga makelele sana, lakini ni sheria. Maalim Seif hakujiandikisha kugombea na Tundu Lissu. Naomba mnielewe. Maalim Seif alijiandikisha kugombea urais wa Zanzibar na Bernard Membe kwa upande wa bara. Tundu Lissu anamgombea mwenzake wa Zanzibar kupitia Chadema. Sasa sheria sijui inasemaje, lakini nimeona kama NEC wametoa ufafanuzi hivi, watu wakalalamika sana kwenye mitandao ya kijamii.
Sasa wasituletee matatizo. Kama wamechemsha, kama hali imekuwa mbaya, mbwembwe nyingi, mwisho wa siku sasa wanaangukia pua, wasije wakatuletea matatizo Zanzibar. Kwa ni nishukuru kwamba maneno ambayo nimekuwa nayasema yanaonekana. Niliwaambia kuhusu Membe, amechemsha, hana uwezo, hana mvuto. Kwa hiyo tayari nafasi yake ya ACT Wazalendo kwenye upande wa urais haipo. Lakini sambamba na hilo, nimekuwa nazungumzia sana kwamba Zanzibar sio sehemu ya kuiangalia kwa jicho dogo. Zanzibar ni eneo ambalo linahitaji uangalizi mkubwa sana. Na taarifa nilizonazo ni kwamba kuna wana CCM watatu wamekatwa mapanga upande wa Wete Pemba. Na kuna mtu wangu mmoja amenitumia majina, Juma Saidi Hamis, kamishna wa polisi, yeye pia amethibitisha hilo kwamba kuna watu watatu wamekatwa tena msikitini. Nimekuwa nasema haya mambo, watu wanadhani mimi nasema kwa kujipendekeza. Tusipuuze, hali inaweza ikawa mbaya tukajuta kwamba hali imekuwaje. Hawa jamaa walikuwa wanaswali msikitini, na mmoja wa watu waliokatwa mapanga ni mwenyekiti wa CCM wilaya Wete, Kombo Hamadi Yusuf, ni mwenyekiti wa CCM. Na kulikuwa na mzee wa chama anaitwa Bakari Ali Bakari ambaye ni nafikiri ni polisi mstaafu huyu, na kuna Juma Saidi Hamis, huyo ni kamishna wa polisi ambaye amethibitisha hilo. Sasa Hamisi Nyange Makame naye kakatwa mapanga. Walikuwa msikitini. Hoja yangu mimi, unajua Watanzania mnafikiri haya mambo ni madogo. Mimi Zanzibar nimefanya kazi 95 na 2000, kazi kabisa kwa serikalini. Na nimeshiriki chaguzi hizo. Uchaguzi wa 95, uchaguzi wa 2000 na 2005. Nimeshiriki ule uchaguzi. Zanzibar sio sehemu eti ya kuionaona tu. Yaani wewe unafikiri ni kitu kidogo kile kisiwa. Kile kisiwa ni zaidi ya bara. Kinahitaji uangalizi wa pekee kabisa kwenye swala la chaguzi. Na kinapohitaji uangalizi wa pekee, serikali siwe na huruma. Ukiweka huruma mbele, watu wanaangamia. Ni msikitini hapa, watu wamekatwa mapanga. Na mimi nimekuwa kila siku nasema wasilete utani na uchaguzi kwa upande wa Zanzibar. Kama kuna mtu yoyote na kuna viashiria vya kuvunja amani yetu, wamshughulikie mapema kabisa kabla ya vyote. Sasa haya mambo sisi wanaharakati huru ambao tumekuwa tunasema kwa nia njema. Tunasema kwa nia njema. Haya mambo yakichekewa haya, watu wanaanza kukatana mapanga misikitini, haileti picha nzuri na wanatuharibia taswira hata ya nchi kwa upande wa kimataifa na kwa upande wa maeneo mengine. Hawa ni wanachama wa CCM, walikuwa wanaswali. Halafu huyu mtu aliyewakata mapanga amekimbia, kachukua familia yake, ametoweka. Maana yake hii ilikuwa ni mipango imepangwa ifanywe. Kama ingekuwa haijapangwa, kwa nini akimbie? Ndio mimi nikashauri upande wa Zanzibar, hasa Pemba na Unguja, pande nne za dunia panahitaji uangalizi si wa kawaida. Kushoto kuwe na uangalizi, kulia kuwe na uangalizi, mbele kuwe na uangalizi, nyuma kuwe na uangalizi kwa upande wa vile visiwa. Nasema kwa sababu nimeshiriki chaguzi zaidi ya tatu mimi kule. Sasa hawa watu wanaenda kukata watu mapanga msikitini. Na mimi nimekuwa kila siku nasema, kumbukeni kauli ya Maalim Seif. Nyinyi waandishi wa habari mnajua Maalim Seif alisema nini? Mwenye panga achukue, mwenye nyundo achukue, mwenye mkuki achukue. Ilikuwa ni kauli ya Maalim Seif na ipo. Anahamasisha watu waende wakachinjane. Halafu akiguswa wanalalamika. Wanasema wananionea. Lakini ametoa kauli na sasa vitendo vinaanza kuonekana. Sasa mambo sio ya kufumbia macho, kwa sababu tusiposema sisi nani atasema? Wengine wanaogopa ogopa. Lazima tuseme. Hawezi kuona nchi inataka kuangamia halafu wewe ukaacha tu. Sisi kazi yetu ni kutahadharisha, ni kushauri Watanzania muwe na mawazo ambayo yanatija kwa nchi yetu, kwa sababu mapambano Na vita na mapanga na mavisu hayana tija kwa
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online.